Naam, tuachane na michezo sasa. Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, ametoa wito kwa serikali za kaunti za Murang'a, Kiambu na kaunti ya Machakos kuimarisha usalama kwa haraka kwa wafanyakazi wa shamba la Del Monte kufuatia misururu wa mashambulizi na ulemavu na mauaji karibu na mashamba ya kampuni hiyo. Katibu Atwoli alisema kwamba wafanyakazi kadhaa wamelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa kwa mapanga na washukiwa wa magenge uhalifu. Atwoli alionya kwamba iwapo ukosefu wa usalama utaendelea kushuhudiwa, kampuni hiyo ya kimataifa ya kusindika matunda ya Del Monte inaweza kusimamisha shughuli zake, hatua ambayo anasema italemaza maisha wa Kenya katika eneo la Mlima Kenya.
Monte employs more than 6,500 members who are members of Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, and we share with Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers Union. There are also 6,500 members of the Central Organization of Trade Unions in Kenya, that is COTU. And the indirect jobs or jobs that are there, including seasonal piecemeal contracts, are more than 28,000 jobs at Del Monte. And these jobs support more than 35,000 families in Kenya. And Del Monte is situated in both Kiambu, Murang'a, and Machakos county governments or counties in Kenya. And these counties, or these three governments, have let thugs and everybody entering Del Monte premises, Del Monte farms, maiming workers, killing workers with machetes, stealing pineapples, and there is no enough protection coming out of these county governments. And we are appealing also to the Inspector General of Police, security in this country, and those that are managed by those three governments in that particular area to come out and protect this industry.
Naam, tuangazie masuala ya elimu sasa. Sintofahamu imegubika vyuo vikuu nchini huku wanafunzi wa mwaka